Kaka.
Naam.
Sogea basi kidogo hapa.
Za saizi.
Kaka unatabasamu vizuri. Mambo.
Poa, shwari.
Umeniona? Umeniona vizuri? Ngoja nikugeukia uniangalie vizuri.
Nimekuona.
Umeniona? Mimi hapa ni Slay Queen wa Kisukuma.
Ah, kumbe wewe Msukuma.
Nipo hapa. Nipo kwenye biashara hapa, karibu sana.
Asante. Biashara? Unauza nini?
Biashara kwani wewe huoni? Huoni? Mimi si nimekuonyesha biashara yangu.
Ah, nimeuliza kwa sababu sioni matunda, sioni genge, sioni ndio maana nimeuliza. Sasa
Sasa mbona matunda? Sasa mbona?
nimeuliza kwa sababu sioni sasa kitu chochote unachokiuza afu naambia upo kwenye biashara hapa.
Kwani mimi hunioni? Yaani biashara yenyewe ndo mimi najiuza kaka yangu hapa. Ngoja tu niseme hivyo, labda utanielewa. Najiuza aka kuigoja.
Eh?
Kwa hiyo hapa umeniona mimi ndo bidhaa.
Ah, basi bana mimi hiyo sio sinunuagi vitu. Basi naenda endelea.
Sasa ni nini?
Mimi nilikuwa napita.
Sio bei kubwa, nani hata buku tu, nipe buku au shihombe kama unayo.
Sababu kwa nini? Mimi kwani nimekwambia nataka nikununue?
Si 1000 kama hujui maana ya buku ni 1000 au shihombe. We ni hivyo bei ndogo tu, tufanye biashara hapa tumalize.
Unasikia dada? Mimi hapo umeona mimi? Mimi mtoto wa nyumbani. Sawa. Masuala haya mimi ya kununua watu mimi siye kununua watu. Hata kusema mimi niende wapi nikanunue mwanamke mimi wapi na wapi. Mimi nilikuwa napita zangu tu hapa nimetumwa na mama ndo naenda huku. Kwa hiyo endelea kujiuza.
Ngoja basi nakupunguzia basi, leta jero basi. Jero tu au 500.
Dada, mimi sinunui.
Au 500. Zote hizo lugha huelewi kwani?
Sasa mimi na wewe Kisukuma wapi na wapi?
Kwani wewe hujaona bidhaa yenyewe ilivyo nzuri binadamu wengine? Yaani wewe hujaona kabisa hii bidhaa jamani. Hii bidhaa sawa sawa ni used sawa, ni used sawa. Lakini used na zenyewe zina soko lake. Used na zenyewe zina soko, usizidharau.
Dada nisikilize.
Kwa hiyo unataka siri tu.
Wenzako wanajiuza mjini kule katikati kwenye center. Hapa sasa hapo anajiuza na muuzia nani hapa? Kuna majani tu hapa.
Sasa sina wauzia watu kama nyie ambao hamna nauli za kwenda kule Kimboka. Sasa kama hamna nauli mtaendaje sasa?
Mimi sio mtu. Mimi sio mtu.
Wewe sio mtu. Wewe ni nani?
Binadamu tu nilikuwa napita.
Wewe hebu basi 200. Ni 200 na yote nayo.
Sasa dada.
Wewe ni mwanaume au ni nini?
Kwa dada hujaona na wanaume wengine wote wanaopita hapa kwamba ndio mimi ning'ang'ania au?
Lokoosha. Yaani wewe bahati zote hizo hutaki. 200 nimekuanzia buku hutaki. Jelo hutaki, 200 hutaki. Unataka nini? 100 basi, nipe 100. Likanalemo, nipe.
Sikia sister, niache. Niache niende. Sawa? Sio lazima. Sasa sio lazimisha mimi nikununue, mimi naweza kununua. Nikununue na kupeleka wapi? Mwenyewe nakaa nyumbani, nikupeleke wapi? Mwenyewe kuna muda mwenyewe nakaa najifikiria unijiuze. Sasa mimi nikununue nikupeleke wapi?
Basi bure basi, basi bure.
Bure nini?
Si bure, kwani huelewi bure?
Kwa dada mimi kuna kitu nimekukosea chochote?
Yaani hujioni kabisa kaka yangu. Mimi si ya kwamba napenda huku kote huku. Sema tu maisha magumu. Nimekwambia hata bure basi, nipe hata ya kuniangalia. Kwa nao umeniangalia sana. Kwani hujaniangalia? Hujaniangalia?
Nimekuangalia lakini nilikuwa naangalia pembeni upande upande.
Ha, sambona pembeni, sambona.
Sasa fikiri muda wote ni kwa kuangamia.
We, uangalie pembeni, usiangalie pembeni, umeniangalia na umeongea na mimi, nipe ya kuongea na mimi.
Mimi sina hela.
Maana nimekupa mpaka 100 hutaki. Nipe ya kuniangalia na ya kuongea na mimi.
Sina hela sasa mimi nimetumwa na mama hela yenyewe.
Una hela?
Hela nimetumwa na mama mboga nyanya. Nyanya.
Nyanya, uliotuma na mama yako iko wapi?
Nimemtuma nyanya. Kanituma na nyanya hela ipo kwenye simu Tigo Pesa.
Sasa utatoa ututoi.
Nini?
Unisema kwani hapa najiuza nini? Toa hiyo mjombiro yako tuilete hapa tufanyie kazi. Wewe uelewi nini? Wengine wanajiuza sio kwamba wanataka hela, wanataka tu utamu.
Mjombila wa nini? Ngoja.
Hebu nini sasa?
Sasa siki ngoja sasa. Ngoja kitu kimoja.
Nini?
Nikwambie kidada. Mimi na yeye tunawezana. Useme bwana. Mimi na yeye washikaji bwana. Watu fulani ambao tunaendana kabisa. Unajua hata mimi nilipopita hapa nilikuwa na yeye. Unajua mimi tunaendana eh.
Leta basi.
Nini?
Mimi sikuelewi unaongea nini. Nimejiuza hutaki. Basi nataka nikupe bure na yenyewe hutaki. Hata hapo utatoa utoi.
Nitoe nini?
Utatoa utoi?
Nitoe nini?
Toa.
Ah, da.
Maana wengine tunataka tu utamu, sio kwamba tunapenda sana hela. Sasa wewe hapa utatoa.
Ah, sasa ngoja basi sasa. Sasa tunaongea dada.
Utatoa.
Ngoja basi sikize basi.
Niongee nini? Leta hiyo nani yako, unaipana pana ya nini?
Ni nini sasa?
Watatumia kina nani?
Shoga yangu Tipa unaijua?
Habari yake ninayo.
Unaijua vizuri.
Habari yake ninayo vizuri sana.
Ishai kukuta shughuli yake?
Nishapiga show yake, show zake ni za kibabe.
Mm.
Jamani wanaume, naomba niwaambie, hii ni habari njema. Mchezo wa T-Power mpo eh? Inakufanya unamfikisha mke wako kileleni hata mara tatu mpaka mara tano, ashindwe yeye tu na nguvu zake za miguu.
Mm.
Lakini inakufanya wewe mwanaume unaonekana unaleta heshima ndani ya ndoa.
Mhm. Mm.
Na sio kwamba tujamaanisha kwamba nguvu hamna.
Mhm. Nguvu unakuwa nayo mwanaume, ila pale inakuongeza maradufu.
Tena.
Wewe unapoishia hapo hapo tu, Tipa poda inakufikisha mahala husika. Ili mwenzako naye alizike.
Na kuna namba mbili tu zinazopatikana.
Ndio.
Mbili tu.
Mm.
Hazijazidi. Ukiokota nyingine huko umetapeliwa. Mbili tu.
Jamani, 0756. Upo tena nisikiza 0756. 52 35 64.
Na nyingine 0718 39 11 73. Wewe ukishia Chalinze mwenzako unaweza kumfikisha mpaka Mbeya kwa kutumia tipa poda.
Mambo ya tipa poda.
Piga kelele kwa tipa yake wewe.
Kwa tipa yake wewe.